Kupanda kwa bei ya bidhaa za chakula ukiwemo mchele na mahindi kwa kiasi kikubwa kumechangiwa na kuongezeka kwa mahitaji ya bidhaa hizo katika nchi jirani. Chakula kutoka Tanzania kimekuwa kikisafirishwa katika nchi jirani, hivyo kusababisha ongezeko la mahitaji ya chakula na kufanya bei yake kuwa juu. Mathalan, bei ya mchele kwenye maeneo ya mjini hususan Dar es Salaam imefikia shilingi 3,000 kwa kilo moja, huku unga wa ugali ukiuzwa kwa shilingi 1800 hadi 2000. Mkoani Rukwa, wakulima na wafanyabiashara wamesema bei ya mahindi mwaka huu imepanda tofauti na miaka ya nyuma.
Kwa hiyo tumeona mwaka huu ambao iko bei juu imekuwa ni fursa kwangu kama mfanyabiashara, masoko yapo.
Miaka mingine bei mpaka sasa unakuta bei zake ni 25,000, 30,000 mpaka 40,000. Lakini kwa miaka hii ya sasa kidogo, mwaka huu mama kutoka ameingia madarakani, bei zetu zimekuwa nafuu kidogo.
Unga wa sembe madukani umeshakuwa upo juu sana kutokana, yani tofauti na miaka mingine.
Huko Songwe ni kicheko kwa wafanyabiashara wa mchele katika soko la Vwawa, wakifurahia kupanda maradufu kwa bei ya bidhaa hiyo.
Kufuatana na bei za mchele kupanda au kushuka kumesababishwa na hali ya hewa, kwa sababu mvua zilikuwa chache, kwa hiyo mipunga haikukomaa.
Tunapata bei nzuri hata tukiuza, tofauti na miaka mingine utakuta bei iko chini sana, nashindwa hata kupata fursa ya kupata hela nzuri.
Hali ya kupaa kwa bei ni hiyo hiyo kwa maharage mkoani Mbeya. Wafanyabiashara wanaeleza kuwa hali hiyo imetokana na ukame.
Vitu vyote tuseme ni vingi tu vilivyopanda kwa jinsi ya ukame wa mvua au nini, hatuelewi. Hata hivyo isitoshe, hapa vitu havikai, havitulii sehemu moja, vinasafirishwa.
Kwa mwaka jana hali ya mvua haikuwa vizuri, haikunyesha kama inavyonyesha wakati mwingine. Lakini tunaona tatizo lingine hapa ambalo tunaliona pia, kupanda bei kwa mafuta.
Neema msimu huu ni kwa walaji wa viazi mviringo. Mkoani Njombe bei imeshuka ikilinganishwa na miezi michache iliyopita.
Kiroba kilikuwa kinauzwa 60, 65, ila baada ya kupunguza lumbesa vimeshuka, vimekuwa 35 hadi 37.
Viazi saizi tunauza debe shilingi 11,000 mpaka 12,000. Ila kipindi cha nyuma tulikuwa tunauza mpaka 15,000. Kwa mkulima ilikuwa 12,000 huko kijijini.
Mbali na sababu mbalimbali kutajwa katika kupanda kwa bei ya zao la mahindi, wakazi wa Mpanda mkoani Katavi wamesema kuna haja ya serikali kufanya jambo katika msimu ujao wa mavuno ili kuzuia ongezeko la bei ya mazao ya nafaka.
Kuna watu ambao wanakula mlo mmoja kwa sasa hivi kwa ajili ya kupanda kwa kasi kwa zao la mahindi pamoja na mchele.
Mahindi yanapanda kule mashambani kwa sababu madalali wa mjini wamefika mpaka kule, wanajaribu kununua kwa kupandisha bei ambazo wanaziona wao kwao zinafaa.
Nilikuwa naomba ingetulegezea bei za pembejeo na kututengenezea sehemu tengefu ya kilimo.
Kupanda kwa bei ya mazao sokoni ni fursa kwa mkulima na mfanyabiashara, lakini ni kilio kwa mlaji kwa sababu atalazimika kununua bidhaa hizo kwa bei zilizo sokoni.